Katika kuhakikisha malengo na ndoto za mwanafunzi Joseph Kahisi, mkazi wa kijiji cha Lumemo, kata ya Lumemo, wilaya ya Kilombero, mkoa wa Morogoro, yanakamilika kwa kuendelea na masomo, polisi wa kata hiyo, mkaguzi msaidizi Edwin Kipimo, amefanikiwa kukamilisha mahitaji muhimu ya kumwezesha mwanafunzi huyo kuendelea na masomo ya kidato cha tano yenye thamani ya zaidi ya shilingi 250,000 ambayo awali yalikosekana kutokana na familia yake kushindwa kumudu gharama hizo, hali iliyomlazimu mama yake ambaye ni mjane kupita kwa wadau mbalimbali kuomba msaada. Mwanafunzi Joseph Kahisi alifaulu masomo yake ya kidato cha nne na kupangiwa shule ya sekondari Matamba iliyopo wilaya ya Makete mkoa wa Songwe kwa ajili ya kuendelea na masomo yake ya kidato cha tano. Hii ni Nia 24 TV, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Mimi ni Samson Simon.
Kwa majina naitwa Edwin Clement Kipimo, polisi kata wa kata ya Lumemo. Kama mnavyoona siku ya leo tumeweza kumkabidhi kijana wetu Joseph Enoch Kaisi mahitaji mbalimbali ya shule ambayo anahitaji kuripoti shuleni ifikapo tarehe 14.
Mimi na polisi kata ya Lumemo tumefanikisha kupata mahitaji yake muhimu. Kwa mfano, tumelipa ada yote ya mwaka mzima, tumempatia madaftari, uniformu, begi na godoro na vitu vingine ambavyo vinahitajika kwa ajili ya shule.
Nashukuru sana kwa afisa kata na mtendaji kwa kumsaidia mwanangu msaada. Amesoma mpaka kidato cha nne, lakini zaidi ya hapo nilikuwa nashindwa kumsaidia kwenda kidato cha tano. Mimi ni mjane, kwa hiyo hata tulicholima hakuna kwa sababu ya maji mwaka huu mengi sana, sijapata kitu chochote. Nikaja kata nikamuona afande, nikamuona mtendaji. Kwa hiyo wamenisaidia vifaa vyote vya shule. Kwa hiyo mwanangu sasa anaenda shuleni, nashukuru.
Nimefurahishwa sana na ofisi ya kata ya Lumemo kwa kutoa msaada kwa kijana ambayo familia yake haina uwezo wa kuweza kumsomesha, lakini nashukuru polisi kata na mtendaji wa kata wamejaribu hali na mali ili mtoto aende shule. Wamempa baadhi ya vifaa vyote: godoro, viatu, shuka, mashati.
Naitwa Joseph Enoch, ni mwanafunzi niliyohitimu shule ya sekondari Kilombero mwaka 2023. Baada ya kuhitimu masomo hayo nilishindwa kujiendeleza kimasomo, maana nilipangiwa kwenda advance shule ya Matamba, lakini kwa kuwa mzazi wangu hakuwa na uwezo wa kunisaidia mimi na hakuwa na fedha za kunikimu kuendeleza na masomo hayo, nilikuja hapa ofisi kata kuja kuomba ushauri na kuomba msaada wa kusaidiwa ili niweze kujiendeleza na masomo hayo. Wamenisaidia madaftari, begi na godoro na vingine vingi. Natoa shukrani zangu za dhati kwa mtendaji, diwani na polisi kata.
Mimi nipo kwenye kata hii kwa ajili ya uelimishaji wa jamii kuhusiana na masuala mbalimbali ya kutanzua na kupambana na uhalifu, lakini si hivyo tu, kuna masuala mengi sana ya kijamii ambayo mimi kama polisi kata ninapaswa kushirikiana nayo. Kwa hiyo jamii fahamu kwamba polisi kata si kwa ajili tu ya kutoa elimu ya uhalifu, lakini pia pamoja na kushirikishana katika masuala mbalimbali ya kijamii ikiwemo misiba, sherehe na matatizo mengine ambayo jamii inaweza ikaona kwamba polisi kata ni msaada. Hivyo tukio la leo ni matokeo ya muunganiko mzuri kati yangu mimi polisi kata pamoja na mtendaji wangu wa kata, ambaye baada ya kulipokea swala hili tulishirikishana, na baada ya kuona kwamba sisi kwa kuwa ni sehemu ya jamii tukaona ni vema tulivalie njuga swala hili kuhakikisha kwamba ndugu yetu Joseph Enoch Kaisi anapata mahitaji yake ili aweze kutimiza ndoto yake, kwa kuwa amefanya vizuri na sisi kama jamii tunapaswa. Hivyo jamii inapaswa itambue polisi Ni jamii na jamii ni polisi. Tuendelee kushirikishana katika masuala hayo mbalimbali.